Thank you very much, my brother. Honorable Kassim Majaliwa, the Prime Minister of the United Republic of Tanzania, Honorable Jerry William Silaa, the Minister of Information, Communication and Technology, the Regional Commissioner who was here with us this morning and his representative, the PS, the Permanent Secretary of ICT, thank you very much for the insightful message you just delivered. Distinguished guests, ladies and gentlemen, but most importantly, our youth community that have really decorated this conference. Your innovation, your energy, your intellectual capacity is the hope for Africa. And I want to salute you and greet you. It's both a great privilege and an honor to stand before you at this important gathering where we are convened not only as participants, but as leaders that are committed, determined to support the youthful energies, to support this innovative mind of ours, to support the only particular asset that Africa has, and to chart the course for Africa's digital future. Today, we come together to celebrate the 8th Tanzania Annual ICT Conference of 2024. This conference underscores our shared commitment to leveraging ICT as a powerful engine for socioeconomic transformation, like the PS just alluded to. Let me begin, ladies and gentlemen, by extending my heartfelt congratulations to the government of the United Republic of Tanzania through the leadership of my dearest sister, Her Excellency Madam Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, who is now the only women president in the continent, for the remarkable strides the country is making in taking this country forward. From the launch of the high-speed electric train system to the ongoing expansion Tanzania on the global trailblazer in digital transformation. It is with this solid foundation that we now turn to the exciting prospects ahead. The theme of today's event, Unleashing the Power of Artificial Intelligence and Robotics for Socioeconomic Transformation, resonates well with a series of groundbreaking initiatives we are launching today. I'm truly impressed, Prime Minister, and excited what I saw about the Tanzania Jamii Exchange, the African AI and Robotics Center, and the Tanzania Technology Stack. I am confident all these and other initiatives are set to reshape the technological landscape of not only Tanzania, but the entire African continent. I would like to seize this opportunity to also thank the young minister that we have here for his leadership and the PS and all his team. Really, it's so wonderful to see you in action. Notwithstanding the progress we are making, however, as a continent in advancing our AI and tech capabilities, Africa still lacks other regions in the domain of fourth industrial revolution, particularly in AI development, due to several, as you know, critical challenges. The continent invests less than 1% of its GDP in science, technology, research and innovation, which are central to AI development, well below the global average of 2.5%, with Europe's 2.1% and North America's investment of approximately 3.1%. This underinvestment Hampers the cultivation of research capacity and local AI talent, with only 2% of global AI research originating from Africa. Limited quality data availability and inadequate infrastructure further hinders progress, while a severe shortage of skilled professionals exacerbates these issues. Many experts migrate to better opportunities in the global north, abroad, further exacerbating the skill gaps in the continent, and an underdeveloped and often fragmented policy landscape has been really a problem for Africa. Moreover, reliance on foreign technologies, low public awareness, and challenges in interdisciplinary collaboration are impeding AI development across the continent. However, it's not all doom and gloom like what we have witnessed today. As we scan across the continent, we can see a silver lining because of the actions of our youthful digital natives who are enthusiasts when it comes to new technology innovations. We can already see how AI and other fourth industrial revolution digital tools are providing us as Africans with the unique opportunity to leapfrog traditional barriers to development. We have hope. In country after country, technological innovations and their applications are driving socioeconomic growth and transformation, improving livelihoods and transforming industries. Let us look at Kenya and the fintech revolution led by M-Pesa, which has transformed the financial landscape, bringing financial inclusion to millions who were previously underserved by traditional banking systems. In Nigeria, the booming tech ecosystem driven by startups like Paystack raised over 1.2 billion in venture capital in 2023, fueling innovation and growth across multiple sectors. Government-led initiatives, countries like Rwanda, South Africa, Kenya, Ghana, and what I see here in Tanzania, have launched national AI strategies or initiatives to promote AI research and technology development. For example, both Rwanda and South Africa host centers for the Fourth Industrial Revolution and the African Institute for Mathematical Sciences. These successes and these success stories around Africa and many others are a testament to the power of technology in driving African progress. What do we do in AUDA-NEPAD? At AUDA-NEPAD, we firmly believe that our greatest asset as Africa is its people, particularly the potential of our youthful population, the digital natives. Allow me to mention just key initiatives that touch on our digital natives. In 2022, we co-launched the Energize Africa initiative with the Afreximbank, which focuses on fostering innovation through research hubs, enhancing public sector efficiency, and promoting entrepreneurship to improve socioeconomic well-being. Ladies and gentlemen, I went around Africa and we have seen so many hubs, innovation hubs. And what I see is sometimes encouraging, but sometimes discouraging, because there are no standards for these innovation hubs. Some are just skeleton with one or two computers, and no one can use them. Some don't even have any facility, but a name on there and a development partner attached to that. And therefore, as AUDA-NEPAD, what we want to do is map out all the innovation centers, benchmark them with the excellent centers that we see elsewhere or the hubs that we see elsewhere, and set standards for Africa so that any partner that comes to help us will have to really meet the minimum standards that is required for Africa's growth and transformation. Second one is promoting youth entrepreneurship.
Our agency recognizes the huge potential technology holds to address the fundamental problem of our continent, the youth unemployment. In this regard, we have oriented our MSME program, the 100 million MSMEs, to support youth in technology to go beyond just innovating. We want to help them use their innovations to create new businesses and scale them up where they already exist. We want to turn our young people into employers instead of being the job seekers. In line with this, we have empowered 70,000 micro, small and medium enterprises through training in business management and logistics, mobilizing $84 million in financial guarantee funds across countries such as Ghana, Nigeria, Malawi, Tanzania, and Zambia. And this is very critical and very important, but what we need to insist is that for any startup, for any MSME, a judicious mix of all the support that they require has to be met. It's not just enough to just give a piece of that support, because you turn around and the MSME is never there, is no more there. And therefore, we need to really make sure that the ecosystem is built for these MSMEs to thrive. Our Africa Skills Initiative has provided vocational training to over 200,000 youth, facilitating job placements for 60,000 young Africans in sectors such as ICT, agriculture, and renewable energy. Additionally, over 50,000 rural youth have gained access to quality education through the digital platforms, effectively addressing the youth demographic dividend by building skills for the future. And we would like really to make sure that we connect with the innovation that I just saw. And we need to scale it up and upscale it. And that will be part of our knowledge building process that we have engaged in. In February 2024, AUDA-NEPAD launched the Africa Youth in AI and Robotics Competition together with Elevate AI on the Calestous Juma Executive Dialogue, bringing together Africa's brightest minds to promote innovation and problem solving through technology. Designed with these strategic partners, the competition empowers Africa's youth by providing a platform to tackle real-world challenges using AI and robotics. We are delighted, Your Excellency the Prime Minister, that we received more than 1,000 project submissions from across the continent, covering critical sectors such as education, healthcare, agriculture, climate, and fintech. This highlights the desire of our digital natives to explore and unlock their potential to solve Africa's problem. I am impressed by the quality of innovations we have seen here, such as the robotic-assisted solution for elderly care and an AI-powered water purification system for improving access to clean water in rural communities, which highlights the potential of applied AI and robotics in Africa. One of our latest programs, which we recently initiated, is the Africa Demographic Dividend and Sexual Reproductive Health Program, wherein we work with member states and regional economic communities in harnessing Africa's demographic dividend potential by advancing the sexual and reproductive health interventions to improve health outcomes and promote sustainable development. And this is part of the ecosystem that we build around the young ones. All these elements align with Tanzania's ongoing efforts, as demonstrated through the ICT conference, and present a great opportunity to adopt Energize Africa initiative to its own national context. And therefore, I am here actually to launch a program, and Tanzania is one of the beneficiaries, and we would like to give $1 million in support of the health sector. And I'm glad that the Deputy Minister is here, and we'll be signing a memorandum of intent today. And this will be scaled up as we go on. It is just a 5 years program, and this is just for the first 1 year. And then we will see and expand it.
Over the past couple of days, our technical teams, as you know, have been discussing how AUDA-NEPAD can expand our support to Tanzania on the work you are currently doing to advance AI, robotics, and other technologies. In this regard, I would like to share 7 specific areas for immediate action. The first one is the development of a national AI strategy and sector-specific AI guidelines and application, and we will be working with the ministry. The second one is establishment of a comprehensive AI governance and legislation mechanisms. The third one is the development of a digital readiness index to enable us to mobilize resources for countries that are ready. And the fourth one is domestication of the AU data governance framework. The fifth one is strengthening AI policy and regulatory capacity and oversight mechanisms. The sixth one, launching of advocacy and public awareness campaigns all over the country and in the continent. And the seventh one is introducing platforms such as the African Panel for Emerging Technologies and the Calestous Juma Executive Dialogue to a wider community. Distinguished guests, ladies and gentlemen, comrades and friends, as we gather today, let's draw inspiration from our past to forge a brighter future for all with the energies of our young ones. Innovation is not just essential, it is the very lifeblood of our progress, and our most valuable resource lies within our youth. Young minds, your creativity, energy, and ambition are pivotal in unlocking Africa's vast potential in this digital age. And like I said, you are our hope. By harnessing your talents, we can drive an inclusive and sustainable digital transformation where groundbreaking AI-driven products are developed in Africa by Africans and for the world. Together, your innovative ideas and hard work will shape our continent's destiny and create a future filled with opportunity for all Africans. The journey ahead is bright, and I invite each of you to be an active participant in this transformation. You young ones, thank you very much for being patient with us. I thank you all.
Tuongeze tena makofi mengi kwa Mheshimiwa Nardos Bekele Thomas, mtendaji mkuu wa AUDA NEPAD. Sasa wakati si rafiki nasi, tuna wazungumzaji watatu, baadaye tutamkaribisha Mheshimiwa Waziri. Naomba sasa tupate salamu kutoka BADEA, Bwana Cedric Montecho, mkuu wa maendeleo ya biashara. 2 minutes. Okay? Yes, 2 minutes. Remarks and not a speech.
Good morning, Dear Excellency. As I'm a messenger, I have to read the full message of His Excellency, Dr. Sidi Ould Tah, the President of BADEA. Your Excellency Kassim Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania. Your Excellencies, Honorable Ministers, Her Excellency Bekele Thomas, CEO of AUDA NEPAD, distinguished guests, member of the ICT and Artificial Intelligence Community, dear winners of the competition of the Africa Intelligence and Robotic, all protocol duly respect, observed. Since I have 2 minutes, I will be obliged, Your Excellency, to speed up the pace and convey the apologies of His Excellency Dr. Sidi Ould Tah, the President of BADEA, not being able to attend this important gathering. BADEA President could not be here in Dar es Salaam because of some engagements.
In Saudi Arabia, our head office, and he would like to convey to the government his high appreciation and the commitment of BADEA on this important event with a diamond sponsorship of this inaugural competition, which speaks volume of the bank commitment to promote knowledge and capacity building development for ICT infrastructure. Your Excellency, please kindly convey to our appreciation to Her Excellency Samia Suluhu, Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania. BADEA, before I go to in the details, I would like to present to you that BADEA has celebrated its 50th anniversary this year, and the United Republic of Tanzania was our first partner in 1974 with a national maize production unit that we have financed in 1974, followed by many other projects, the Unguja Zanzibar Road Project, the Bukombe Isaka Road Project, the State University of Zanzibar, for a cumulative portfolio of financing in Tanzania of $500 million, in details $475 million as at April 2024. And as we speak, a finance team of BADEA is currently in Zanzibar to finance the State University of Zanzibar. BADEA has also brought in 2022 a list of Saudi and Omani investors through his private window to meet the private sector community here in Tanzania. BADEA commitment to SADC was marked by the signing of the MOU with SADC in Zimbabwe, the 15th August of 2024, in the margin of the SADC State Meeting Summit, which marked our commitment and legacy financing history worth of 400 projects of more than $2 billion from BADEA, and project worth of $8 billion from the Arab Coordination Group members, OPEC Fund, Saudi Fund, Islamic Development Bank, Kuwait Fund, and the like. Distinguished guests, Your Excellency, I should also underscore that BADEA has launched in the margin of the AU Summit in Ghana on 21st July 2024, a coalition of Arab Africa Financial Consortium under the leadership of His Excellency President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, the President of Ghana. To close, Your Excellency, Mr. Prime Minister, BADEA President, His Excellency Dr. Sidi Ould Tah, would like to reiterate BADEA commitment to support the economic and social development of United Republic of Tanzania. And as I indicated, a team is currently in Zanzibar on the financing of the State University of Zanzibar. And His Excellency is conveying to you, Her Excellency Dr. the President of Tanzania, that we look forward to more social economic development project financing and wish the youth and the AI and robotic competitors a successful conference. Thank you.
Jamani, tuongeze tena makofi mengi kwa kiongozi kutoka BADEA. Tunakwenda kuwakaribisha wadhamini wetu, wako wengi, lakini ambao wamepata nafasi ni wawili, UNDP na Huawei. Let us start with UNDP. Sponsors, yuko wapi? Karibu, karibu sana. Tumkaribishe kwa makofi mengi. 2 minutes.
Thank you, Director of Ceremonies. Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania, Honorable Jerry William Silaa, Minister of Information, Communication and Information Technology, Honorable Albert Chalamila, Dar es Salaam Regional Commissioner, Madam Nardos Bekele Thomas, CEO of African Union Development Agency, Dr. Nkundwe Moses Mwasaga, Director General of ICT Commission, distinguished delegates, mabibi na mabwana, good afternoon. It is a great honor to join you as we conclude this impactful conference under the theme, Unleashing the Power of Artificial Intelligence and Robotics for Socio-Economic Transformation. This conference comes at a time when Tanzania is shaping its development trajectory through the development formulation of the Tanzania Vision 2050, whose realization will need to harness the power of emerging technologies, including artificial intelligence and robotics, for its success. As UNDP, we are proud to have sponsored this event because we recognize that the journey toward a sustainable future demands that we embrace emerging technologies. AI and robotics are no longer just tools of innovation, they are enablers of development across education, health, agriculture, and beyond. They represent an opportunity to accelerate Tanzania's ambition to transition to an upper middle income economy. According to recent reports, AI has the potential to boost Africa's economy by $1.5 trillion, or half of the continent's AI market, half of the continent's GDP, if African businesses can capture just 10% of the global AI market. Tanzania too stands poised to benefit from this technological revolution, and this conference is evidence that Tanzania is positioning itself to be at the forefront of this revolution. As Tanzania's development partner, we are delighted to contribute to this endeavor. As we come to the end of this conference, let us reflect on some of the main messages and takeaways emerging from the presentations, discussions, and best practices showcased over the past few days. I will pick just a couple of them. It has been extensively discussed during the past few days that in order to fully benefit from artificial intelligence revolution, there is need to continue investing in robust digital infrastructure and expanding internet access in order to close connectivity gaps, which is already happening in Tanzania and in many places. More importantly, the country must foster AI skills and talent development through education and training to enhance local innovation and entrepreneurship. It is also crucial to ensure inclusiveness and responsible AI use by adopting appropriate governance frameworks, which fortunately the government of Tanzania is already putting in place. Tanzania could also benefit from leveraging AI for key sectors that I've mentioned, including tourism, to improve productivity and service delivery. Finally, establishing partnerships and collaboration with players in the private sector and academia in Tanzania and in other countries will be essential to sustain innovation. I'm glad that this conference has brought many delegates from outside Tanzania to learn and share experiences from their own countries. And as I conclude my brief remarks, let me emphasize that this conference has only provided a platform for engagement and exchange of ideas and partnerships. But real action lies ahead.
And outside this conference room. In this regard, Honorable Prime Minister, UNDP stands ready to continue working with all partners and the government to ensure Tanzania reaps and the full benefits of these technologies through implementation of real initiatives on the ground, building on the work that we are already doing in the country. For instance, with the support of our partners at the European Union, UK FCDO, UNDP through its Funguo program is enabling innovative ventures to refine their businesses, their business models, and scale them up. A few of these, Mtabe and SmartCore in education, Kilimo, Maendeleo, and Mazao Hub in agriculture, are leveraging the power of AI to accelerate development in their respective sectors. Our accelerator lab in Zanzibar is applying AI to analyze tourist sentiment data in real time, helping the tourism sector to make data-driven decisions for better resource management. Our goal is to foster inclusive, responsible, and impactful digital transformation where AI empowers everyone, leaving no one behind. I therefore look forward to continuing this journey with all of you as part of UNDP, building a future where AI and robotics drive Tanzania's socio-economic progress. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kazi iendelee.
Kunisikiliza.
Kunisikiliza.
Okay.
Thank you.
Makofi tena mengi, mwakilishi kutoka UNDP. Asante sana. Na sasa tupate salamu kutoka kwa wadhamini wengine. Huawei. Huawei. You're most welcome. 2 minutes. Okay? Karibu.
Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania. Honorable Jerry William Silaa, Minister of Information, Communication and Information Technology. Honorable Albert John Chalamila, Regional Commissioner of Dar es Salaam. Mr. Mohammed Khamis Abdullah, Permanent Secretary of Ministry of Information, Communication and Information Technology. Dr. Nkundwe Moses Mosanga, Director General of ICTC. Honorable guests, distinguished guests, Machami Mawome. First of all, I'm honored to stand before you on behalf of Huawei Tanzania to deliver these remarks. I would like to thank the organizers for the invitation and the opportunity here among so many distinguished guests and leaders as we discuss the digitalization of this beautiful country. Over the past few years, we have witnessed huge progress in Tanzania's journey towards digitalization. On behalf of Huawei Tanzania, I would like to commend the government of the Tanzania and the leadership of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan for its vision of fostering innovation, inclusion, and sustainable development through digital technologies. For over 15 years, Huawei has been privileged to be a partner in Tanzania's remarkable digital transformation journey. Our contributions span across various sectors, which has brought connectivity to millions of Tanzanians and bridged gaps in cities and the most remote corners of this beautiful country. Among many areas, we can mention some. Firstly, we helped to upgrade of Tanzania's network from 2G to 3G and 4G, and even 5G. And we helped to construct the national ICT broadband backbone, connecting all 26 regions and the neighboring countries.
We have to provide high-speed network coverage on the mountain Kilimanjaro together with TTCL. And the most important is the launching of the DigiTruck program in collaboration with our partners. And hereby, I would mention that in February this year, we had the honor to present. In line with this, please allow me to reflect on the powerful message you delivered at the recent United Nations General Assembly. You spoke about the urgent need for clean energy solutions, emphasizing sustainable energy is not only essential for the environment, but also for the development of our communities. This call to action aligns well with Huawei's missions. We believe that the rural connectivity must be paired with reliable and clean energy sources. In response to that, Huawei is excited to announce that our solutions for the Smart Village Initiative with the rural solar power microgrid solution. This initiative aims to bring sustainable energy to the rural villages without power grid access. It can enable schools, clinics, and homes to stay connected and powered, and then to create a digital village livelihood. This is where the ICT and energy intersect to build a sustainable power, sustainable internet connectivity, and digital services to ensure that no one is left behind. Honorable Prime Minister, to sum up, I would like to thank the Ministry of ICT and the ICTC for your outstanding cooperation in taking our common visions forward. Moreover, Huawei is committed to the concept of in Tanzania and for Tanzania, and will continue contributing to the development of Tanzania's digital economy, ensuring that no one is left behind. As the famous African saying goes, if you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. So together, let's digitalize Tanzania, heading to a bright future. Asanteni sana.
Naam, tunakushukuru mwakilishi kutoka Huawei. Sasa nayo furaha kumkaribisha Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ili aweze kutoa.
Nimkaribishe Mheshimiwa Moshi Kakoso mbunge, mwenyekiti wa
Kongamano kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Kamati ya Bunge ya Miundombinu, tunayo furaha kubwa sana kuungana na wewe kushuhudia kongamano la TEHAMA ambalo linafungwa leo hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama Bunge ni mashuhuda ambao tunakuja kuangalia shughuli za serikali ambazo kamati ya Bunge ilipitisha bajeti ya serikali. Tunaipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na juhudi kubwa ambazo zimefanywa za mapinduzi ya sekta hii ya Wizara ya Habari na Mawasiliano. Yapo mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanywa na serikali. Wizara hii ilikuwa ikipata fedha kidogo, lakini dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais miaka mitatu iliyopita wizara hii imeongezewa fedha nyingi ambazo ni wizara miongoni zilizovunja rekodi zilizopata fedha na matokeo yake ya uwekezaji yameanza kuonekana. Taasisi nyingi ambazo zipo chini ya Wizara ya Habari zina mabadiliko makubwa na tumeshuhudia karibu kila taasisi uwekezaji wake mkubwa wa serikali. Kwenye mkongo wa taifa mmefanya vizuri, tumeongeza fedha ambazo zimeleta tija. Karibu kila sehemu tumeshuhudia upatikanaji wa huduma ya mkongo wa taifa ambao unafanya kazi mpaka maeneo ya wilayani.
Na ukitaka kujua kwamba ni sekta muhimu, mkongo ukipata hitilafu unaleta matatizo kwa nchi nzima. Lakini tumeona jitihada za serikali zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha wanapeleka postcode kwenye maeneo karibu kila sehemu. Ukienda vijijini unashuhudia mabadiliko ambayo yamefanyika na serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo sekta ya mawasiliano kupitia TCRA. Kuna uwekezaji mkubwa ambao sisi kama bunge tumeshuhudia na tumeona, na yapo mengine ambayo yanafanywa na serikali. Bila kuwa na nguvu kubwa tungelikuwa na wakati mgumu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimshukuru sana waziri mwenye dhamana, mmempa kazi ambayo anasimamia wizara hii, lakini anafanya kazi, na leo hii tunavyozungumza, Mheshimiwa Waziri, kwenye kamati yetu tuna mswada ambao upo bungeni na yeye akiusimamia na kuusukuma ili uweze kusaidia taasisi ambazo ziko chini yake. Tunaishukuru sana serikali, na sisi kama bunge tunaahidi kuipa sapoti serikali kwa sababu tunaona maendeleo makubwa ambayo yamefanywa na serikali na dhamira ya serikali na wizara hii. Kwa wale ambao wanaweza wakaiona kama wizara ndogo, lakini imebeba karibu kila kitu ambacho kinategemewa na serikali. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kushiriki pamoja na sisi. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wa meza kuu, washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kushiriki katika kilele cha kongamano la 8 la mwaka la TEHAMA. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika kilele cha kongamano hili. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tumeandaa hotuba kwa ajili ya kukaribisha, lakini naomba niseme kidhati, umekuja mapema, mengi tuliopanga kuyasema umeyaona kwenye mabanda, lakini na wazungumzaji waliotangulia yako mengi wameyazungumza, lakini vile vile tuliwasilisha hapa presentation kwa njia ya video ambayo imeonyesha mafanikio makubwa ya kisekta ya wizara ninayoisimamia, ukianzia upatikanaji wa mitandao wa simu kwenye taifa letu kutoka kufikia asilimia 89 kwa mtandao wa 3G, asilimia 84 kwa mtandao wa 4G. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kusambaa kwa mkongo wa taifa wa mawasiliano kufikia kilomita 13,820, lakini na ule mtandao uliojengwa kwa consortium ya makampuni ya simu wa kilomita 1592. Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu kwamba kituo chetu cha mawasiliano na kuhifadhia data NIDC kwa maelekezo ya serikali kimekwisha kuhamishiwa TTCL. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia kukutaarifu kwamba wizara imeanza maandalizi ya urushaji wa satellite, ambapo mpango mkakati wa miaka 5 ya program ya anga za juu umeanza kuandaliwa. Maandalizi ya utungaji wa sera, sheria na uriziwaji wa mikataba ya kimataifa masuala ya anga za juu inaendelea. Hata hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo hili tayari Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam DIT imepata mradi wa utafiti wa kuwezesha kurusha satellite kupitia mradi unaosimamiwa na Taasisi ya Umoja wa Mataifa inayosimamia masuala ya anga za juu, yani United Nations Office for Outer Space Affairs UNOOSA, ikishirikiana na Taasisi ya Anga za Juu ya Japan, yani JAXA. Mheshimiwa mgeni rasmi, Umejionea pale nje kwenye banda la wizara juu ya mfumo wa anwani za makazi za NAPA na faida zake uliweza kusaidia taifa letu. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, umejionea jinsi gani wizara imeenda kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha mifumo inasomana, kwa kuweza kuanzisha mifumo mbalimbali ikiwemo Jamii Namba, Jamii Exchange na Jamii Malipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili la 8 kufanyika tangu kuanzishwa kwa tume ya ICTC likiwa na kauli mbiu isemayo kutumia uwezo wa akili mnemba na robotic kwa mapinduzi ya kiuchumi na kijamii, limefanyika kuanzia siku ya Jumapili kama ulivyopewa taarifa, na leo hapa tumekualika kwa ajili ya kulifunga. Lakini kauli mbiu hii kama walivyosema wazungumzaji waliotangulia, inaenda kutengeneza mazingira ya kutumia teknolojia zinazoibukia za akili mnemba, robotic na big data analysis kwenye kufanya kazi ya kukuza uchumi na masuala ya kijamii nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile katika kilele hiki utatoa tuzo kwa washindi wa shindano la vijana wa Afrika kuhusu masuala ya akili mnemba na robotic, yani African Youth in Artificial Intelligence and Robotics Competition, pamoja na vijana wa Kitanzania waliofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kuhusu teknolojia hizo. Hii ni fursa kubwa kwa taifa kwa kuwa mashindano haya yanafanyika kwa mara ya kwanza Afrika na Tanzania imechaguliwa kuwa mwenyeji wa kilele cha mashindano haya yaliyoratibiwa na Taasisi ya Maendeleo ya Umoja wa Afrika, yani African Union Development Agency. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua jitihada na mikakati mbalimbali ya kimataifa kuhusu ukuaji wa matumizi ya TEHAMA, serikali imeanza ujenzi wa chuo mahiri cha TEHAMA, yani Digital Technology Institute, kitakachojengwa kule Nala, Dodoma. Chuo hiki kitakuwa ni chuo cha mafunzo ya ujuzi, yani cha vitendo, kuhusu masuala ya teknolojia zinazoibukiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yangu kubwa leo ni kukuomba masuala yafuatayo. Moja, tunakuomba upokee zawadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwa AUDA NEPAD. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba kupokea zawadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambayo ni mfano wa chuo kitakachojengwa jijini Dodoma, na kukuomba utuombee. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuomba ulihutubie hadhara iliyoko hapa mbele yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nikukaribishe kufanya maswala niliyotangulia kuyataja, na baada ya hapo uzungumze na hadhara iliyoko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Naam, kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri, kuna zawadi kwa Mheshimiwa Rais. Katibu Mkuu ananipa mwongozo hapa, zawadi ya Mheshimiwa Rais. Hapana shaka ndio ile ya ramani ya chuo cha Nala cha TEHAMA. Wa brass band tutapiga fanfare. Haya, tupige fanfare. 1 2 3, makofi mengi sana. Naam, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari anampa maelezo machache Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hiyo ni ramani ya mfano wa chuo cha TEHAMA kitakachojengwa Nala. Alafu kuna zawadi sasa kwa ajili ya Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, si ndio Mheshimiwa Waziri?
Haya, asante, ni satellite. Haya, moja, mbili, tatu, makofi mengi. Mambo ni makubwa kweli kweli. Hiyo ndio satellite kama unavyoiona muonekano wake. Anapokea tena tena, makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anapokea zawadi hiyo kutoka kwa wizara. Naam, kama tumekamilisha eneo hilo, tunakuomba urejee ukae sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu kuna maelezo kuhusiana na zawadi ambazo zimetolewa na AU. Nimkaribishe dada Yvonne atuongoze kwenye hili. Naomba tukae.
Honorable Prime Minister Kassim Majaliwa Majaliwa, Her Excellency Dr. Madame Nardos Bekele Thomas, Honorable Minister Jerry Silaa, Permanent Secretary of the Ministry of Information, Communication and Information Technology, Mr. Mohammed Abdullah, our esteemed diamond sponsor for the inaugural African Youth in Artificial Intelligence and Robotics Competition, BADEA, our other partners, including the Southern African Development Community, SADC, the Climate Robotics Network, We Robotics, the Flying Labs Network, and all invited guests, ladies and gentlemen, all protocols observed. In the interest of time, I would like for the concept of the inaugural African Youth in AI and Robotics Competition to be streamed. Just a moment.
Elevate, alongside its esteemed partners and sponsors, is absolutely thrilled to welcome you to the inaugural African Youth in Artificial Intelligence and Robotics Competition Final Showcase and Awards Ceremony. This transformative initiative was launched on the 29th of February 2024, alongside the historic unveiling of the African Union Development Agency AUDA NEPAD AI Continental White Paper and Strategy. Along the way, we have been honored to join hands with various institutions and development partners. We are deeply honored to present this incredible platform dedicated to empowering Africa's youth in developing inclusive, globally competitive, exportable, and sustainable solutions. From over 1,000 submissions across the continent, representing 10 crucial carefully selected categories. Our well-experienced and globally recognized panel of judges have carefully curated projects that are poised to make meaningful contributions. The solutions presented here address some of Africa's most pressing challenges while driving inclusivity, innovation, and industrialization across the continent. We take this opportunity to thank and encourage all our participants. Africa's youth is the continent's most valuable resource. This week marks a celebration of African brilliance, leveraging the power of emerging technologies to tackle society's most pressing challenges and unlock Africa's untapped potential in a manner that will fuel our continent's industrialization, boost intra-African trade, and further integrate Africa into the global value chains. With the hopes of addressing inequality, advocating for inclusive and sustainable development, shaping the narrative of a prosperous and globally competitive continent. Welcome to the African Youth in Artificial Intelligence and Robotics Competition.
Madam President of the United
Elevate.
Thank you so much. I would like to take this opportunity, which I am deeply privileged to have, to introduce to you the top 4 solutions of the African Youth in AI and Robotics Competition in order of achievement and impact. The first position goes to Cerebral Project from Democratic Republic of Congo. Can we please screen their work?
Madam President of the United Republic of Tanzania, with my respectful regards. Dear committee members of the African Youth in Artificial Intelligence and Robotics Competition, ladies and gentlemen, distinguished guests, I'm honored to speak to you today as one of the top 3 winners in the inaugural African Youth in Artificial Intelligence and Robotics competition. On behalf of myself and my team members, I express my gratitude for the award you have bestowed on us today. Our work on brainwave control of robotic devices using advanced AI represents a major hope for millions of disabled people across Africa. Thanks to brainwave control, we can now revolutionize the lives of people living with severe disabilities, enabling them to control a robotic arm or an exoskeleton to walk again. By this cutting-edge technology that we are developing in low-cost mode to fit our socio-economic environment. Today I'm thinking of this lady in Congo-Brazzaville who has regained hope for her severely disabled child thanks to our work. I'm thinking of my friends in Kenya where I went in 2023 to share knowledge about these kind of systems. I think of this young man in Cameroon whom I guided to create his own similar system for controlling devices by mind. This is the evidence that young Africans can develop local skills, share knowledge, and learn from each other to solve the problems we face. The next step for my team now is to test our prototype in a medical environment in Kinshasa in Congo to start transforming the lives of people living with severe disabilities. I conclude with a word of encouragement to all the competitors, over 1,000 from all corners of Africa, who took part in this competition. You are proof that Africa's youth is dynamic, motivated, and creative. Thank you.
Thank you. The second winner, the overall winner in the agricultural solution is from Tanzania, and the solution is Tokomeza PPR. Could we please screen their work?
Hello, my name is Nguse Ngurumbi, and I'm here on behalf of my team, Tokomeza PPR. The team comprises of Dr. Devota Nyango, Dr. Neema Mdema, Dr. Magani Sende, and I, Nguse Ngurumbi. Tokomeza PPR means eliminate PPR. This is a research that we have undertaken for 2 years now under the AI4D Multidisciplinary Research Lab. PPR is a very fatal and contagious disease that affects sheep and goats. The mortality rate can peak up to 90%, affecting the whole herd. And there are interventions done under the Department of Veterinary Services, which is under the Ministry of Livestock and Fisheries, to follow the global plan of eliminating PPR by 2030. Due to the current challenges, the effort seems futile. So Tokomeza PPR is a solution, AI-powered, that comes in place to assist the Department of Veterinary Services to enhance them in predicting the occurrences of PPR, but also to surveil the areas that are risk of PPR. In that way, interventions can be applied targeted and maximized effort will be set in the targeted areas. So we're very honored to be selected as one among the top 3 winners of the inaugural African Youth in Artificial Intelligence and Robotics. To us, this is a motivation and a great inspiration to continue with this project. And so we call upon all those interested in investing for social good to partner with us and ensure that this project is deployed across multiple regions. Thank you.
Thank you. Position number 3, and which will be the last one that's being screened in the interest of time, is a solution from two young ladies from the Republic of South Africa who have used AI to bridge a communication gap between deaf people and people who can hear. It's called sign language to text using AI. Could we please screen their work?
Hi everyone, And I'm Gila Sirakalani.
I'm Promise Bajani.
We are the Sign Language Detection Team
from South Africa.
It is an honor being amongst the greatest and talented innovators in Africa. As we couldn't make it to Tanzania due to unforeseen circumstances, we would love to share our deepest gratitude to the competition organizers, Elevate Innovation Team, and to the judges for recognizing our project. We thank you so much. Upon Identifying a communication problem between deaf and hearing individuals, we designed a system that focuses on bridging this gap by converting sign gestures into text to enhance accessibility and foster better communication.
Our vision is to expand and fine-tune this project so that it can recognize commonly used words, build up a sentence, or even more be used as a learning tool for people who are eager to learn sign language. With that being said, thank you so much for the opportunity, and we hope that this solution can hold a significant impact and change for better and equal world for everyone.
Haya, asante. Kwa heshima na taadhima na kuomba sasa Mheshimiwa Waziri umuongoze Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa juu pamoja na Mheshimiwa Nadon Bekele Thomas kwa ajili ya kukabidhi zawadi. Tutawataja kwa haraka haraka. Yvonne, wale wanaopokea wataingilia kule, watatokea huku haraka haraka, muda si rafiki nasi.
Mr. Cedric, could you please join? And without further ado, in the interest of time, we would like to call the winners to come and collect. From the Embassy of Congo, we would like to invite Mr. Nita to collect the award for Cerebro Project. Could Tokomeza PPR from the United Republic of Tanzania. Tokomeza PPR. Mr. Emmanuel, could you get ready to collect for the sign language solution on behalf? The sign language to text using AI, Mr. Emmanuel. And last but not least is Mkono One by Mr. Atish Shah and his team. Unfortunately, they did not screen a video in the interests of protecting the dignity of people with disabilities. They have a bionic arm, and you can read more about their solution. It will revolutionize prosthetics across Africa. I thank you.
Haya, asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna tuzo zimetolewa na Tume ya TEHAMA Imetolewa kwa Dickson Grayson Mram, James Amos Magesa, Matimu Charles Mahimbo, Injinia Jumanne Ali Mwalimu huyu atapokea kwa niaba yao. Yuko wapi Injinia Jumanne Ali Mwalimu? Yule pale atapokea kwa niaba yao. Ni kwa kutambua kuwa washindi wa tuzo kuu katika shindano la kimataifa la Huawei lililofanyika China mwaka 2024. Imetolewa na ICT Commission, sponsored by Huawei. Makofi mengi kwao. Eric Nyakigira, jiandae. Haya, asante, utatokea huku. Anayefuata Mheshimiwa Waziri Mkuu ni Eric Nyakigira, mshindi wa pili kwa kutambua ushiriki kwenye shindano la kwanza la Global Robotics Challenge lililofanyika Septemba 2024 Athens, Ugiriki. Imetolewa na Tume ya TEHAMA na imefadhiliwa na Huawei. Makofi mengi sana kwa Eric. Pamela Chogo, jiandae. Huyu ni mshindi wa tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Hii tuzo imetolewa kwa Internet Society Tanzania Chapter ISOC Tanzania kwa kutambua kuwa washindi katika mkutano wa dunia wa Jumuiya ya Habari World Summit on the Information Society uliofanyika Geneva, Uswizi mwezi Mei mwaka 2024 kupitia mradi wa Tanzania Digital Inclusion. Makofi mengi kwake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo manne yote umeyamaliza, tunakushukuru sana. Sasa nakuomba kwa heshima, taadhima na unyenyekevu mkubwa uzungumze na hadhara hii ambayo iko tayari sasa kusikiliza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Na naomba tusimame kwa heshima na taadhima. Hebu tupige makofi mengi kwa mgeni rasmi. Makofi tena, makofi mengi. Watu wa TEHAMA tuko na afya njema. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. TEHAMA oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Naomba.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Haya, tukae. Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi, Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Godfrey Mollel, Dr., Naibu Waziri wa Afya, Ndugu Mohamed Hamisi Abdullah, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Ndugu Nicholas Mkapa, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Natambua uwepo wa makatibu wakuu kutoka wizara mbalimbali na naibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, Dr. Nkundwe Mwasaga, Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya TEHAMA ambaye pia tuko naye, management jijini Dar es Salaam Tanzania, tukitoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi kwa ajili ya kuhudhuria kongamano la 8 la mwaka wa TEHAMA hapa jijini Dar es Salaam. Lakini nitumie nafasi pia kumpongeza sana Mheshimiwa Jerry Silaa, Mbunge, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kwa kusimamia vema dhamana ya habari, mawasiliano na teknolojia na habari pamoja na maandalizi ya kongamano hili muhimu. Nafahamu ya kwamba mafanikio katika sekta unayoisimamia Mheshimiwa Waziri yanatokana na ushirikiano mzuri uliopo kati yako, timu yako ya wizara, lakini na viongozi mbalimbali kutoka sekta binafsi, Nami nitumie nafasi hii kuwapongeza sana sekta binafsi kwa ushiriki wenu kwa kuiunga mkono serikali yetu kwenye maandalizi ya kongamano hili muhimu. Niendelee pia kuwapongeza washiriki wote kwa kutenga muda wenu na kuja kushiriki katika kongamano hili la kipekee. Ninatambua hapa ndani tunao wageni walioshiriki kutoka nchi mbalimbali, na nawakaribisha wote na niwasihi kuendelea kushiriki nasi katika mambo mbalimbali huko baadaye. Kipekee kabisa natoa shukrani za dhati kwa AUDA NEPAD ambao wenyewe ndio walipendekeza Tanzania kwa wenyeji wa kwanza wa mashindano ya vijana wa Afrika na kuonesha bunifu zao katika matumizi ya akili mnemba na roboti. Nakiri kwamba fursa hii ni muhimu sana, na mimi nimepata nafasi ya kupita kwenye mabanda maonesho kuona namna vijana wa Tanzania na bara la Afrika walivyoweza kubuni njia mbalimbali hasa kwenye matumizi ya akili mnemba na roboti. Hongera sana. Ndugu washiriki, ni matarajio yangu kwamba wataalamu wote wa TEHAMA mliopo katika mkutano huu wa 8 mmejadili mambo mengi katika kipindi mlichokaa hapa, na yote mliojadili ni katika namna ya teknolojia hizi zinavyoweza kutumika katika kuleta mapinduzi ya 4, 5 na 6 ya viwanda na hatimaye kuondoa mitizamo kinzani iliyopo kwenye jamii yetu. Ndugu washiriki, kama ambavyo mnafahamu kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye alikuwa amealikwa kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano hili. Kutokana na majukumu yake mengi ya kitaifa, ameniagiza kuja kumwakilisha. Kwa pamoja na kuniagiza kumwakilisha, amenituma pia kuleta salamu nyingi sana kwenu na kuwatakia kila laheri katika kongamano hili ambalo ana matumaini lilikuwa zuri. Mmefanya mapitio ya maeneo yote muhimu, mafanikio yenu, changamoto zenu, lakini pia mmekuja na hatua au suluhisho ya changamoto hizo hasa katika matumizi ya TEHAMA. Salamu hizi pia ni pamoja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye na yeye ana imani kuwa kongamano hili litakuwa limetoa suluhisho ya zinazohitajika kufuatia changamoto mlizokabiliana nazo katika kipindi kilichopita kuhusu mambo ya TEHAMA. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu wote kwa karibuni Tanzania. Tanzania iko salama, Watanzania kwa sababu mnapata nafasi ya kubadilishana uzoefu hasa kwenye mambo ya TEHAMA. Karibuni sana wote hapa nchini. Ndugu washiriki, katika masuala yanayovutia katika kongamano hili, kwanza ni kauli mbiu ya kongamano hili, kutumia uwezo wa akili mnemba na roboti kwa ajili ya mapinduzi ya kiuchumi na kijamii. Kauli mbiu hii ni halisi kwa kuwa inawiana na azma ya serikali ya awamu ya 6 katika kuleta tija kwa wananchi kupitia mabadiliko ya teknolojia. Kauli mbiu hii pia imekuja wakati mwafaka ambapo dunia imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kukuza teknolojia na kuongeza matumizi yake ili kuinua uchumi na ustawi wa jamii yetu. Kama ambavyo mnafahamu kwamba sasa dunia imeendelea kupiga hatua kwenye matumizi ya TEHAMA ambayo yanachochea mapinduzi ya 4, 5, 6 ya viwanda. Na sina shaka sote tumeendelea kushuhudia mabadiliko haya ya teknolojia kwenye maeneo tulimo au kutoka maeneo tunapotoka, lakini pia kuibuka kwa teknolojia mbalimbali kama vile akili mnemba na roboti ambazo zimekuwa ajenda muhimu katika kila sekta. Kutokana na ukweli huo, ni lazima taifa zima kujipanga vema ili kuendana na mabadiliko hayo ya teknolojia bila kuathiri misingi iliyopo ndani ya nchi. Ndugu washiriki, Nitumie nafasi hii niwaeleze kidogo juu ya jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita katika kuimarisha TEHAMA. Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, inatambua umuhimu wa masuala ya TEHAMA katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi na kijamii, na namna ambavyo inafanya jitihada zake kwa makusudi katika kuhakikisha kwamba wananchi wanafaidika na uwepo wa matumizi ya TEHAMA. Moja ya jitihada hizo zilizofanywa na serikali yenu ni kujenga mifumo muhimu ya uendeshaji pamoja na mazingira wezeshi, kwanza ya kisera, mbili sheria, lakini pia sheria hizi zimetengeneza kanuni katika kila taasisi kwa ajili ya kuendeleza mifumo muhimu. Na kama ambavyo mnafahamu, serikali imekuwa ikiandaa makongamano mbalimbali ya kitaaluma katika kuhakikisha kuwa maarifa na ujuzi kwa wanatehama vinaongezeka. Naipongeza sana Tume ya TEHAMA, mkurugenzi mkuu yuko hapa, kwa kusimamia vyema masuala ya TEHAMA pamoja na ustawi wa wanatehama nchini. Jitihada zako katika kuinua masuala ya TEHAMA, leo nilipopita kwenye mabanda ya maonyesho nimeona mabadiliko makubwa sana. Mabanda mengi yameonyesha ubunifu wao, na kila ubunifu ulikuwa unaonyesha maendeleo ya kutoka miaka ya nyuma na hatua ambayo tumeifikia sasa. Hongera sana mkurugenzi wa TEHAMA na taasisi yako. Ndugu washiriki, sambamba na haya, serikali tayari imeanzisha bodi ya ithibati, imeandaa mpango mkakati wa miaka 5 unaoanza mwaka huu wa fedha 24/25 mpaka mwaka 2020 29/30. Na hii ni ule mkakati wa anga za juu, na inaendelea na utekelezaji wa programu ya anga za juu ili kufikia hatua ambayo tunaitamani kuiona. Nimefarijika sana kusikia kuwa Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam imepata mradi mkubwa sana wa utafiti wa kuwezesha kurusha satellite kupitia mradi unaosimamiwa na Taasisi ya Umoja wa Mataifa inayosimamia masuala ya anga za juu inaitwa United Nations Office for Outer Space Affairs au UNOOSA, ikishirikiana na taasisi ya anga za juu ya Japan inaitwa JAXA. Serikali pia inaendelea na utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi. Mfumo huo umekuwa wa manufaa makubwa kwa taifa letu kwa sasa. Kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali, tumeendelea kushuhudia ongezeko la ukuaji wa matumizi ya huduma mbalimbali za TEHAMA zikiwemo huduma za mawasiliano ya simu. Ndugu washiriki, kama mtakumbuka, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishakwisha zindua mkakati wa uchumi wa kidigitali. Moja ya nguzo kuu katika mkakati huo ni utambuzi ambao utawezesha na kurahisisha utoaji wa huduma kwa njia za kidigitali. Na ili kuhakikisha mkakati wa uchumi wa kidigitali unatekelezwa kwa tija, inakusudiwa kuwa ni lazima kuwepo namba ya pekee itakayomtambulisha kila raia ndani ya nchi yetu. Namba hiyo itamwezesha kupata huduma mbalimbali za kiuchumi na kijamii kutoka serikalini hata pia kwenye sekta binafsi. Serikali imeendelea na imeshaelekeza kuwa namba ya NIDA ndiyo namba jamii ambayo itatumika katika utoaji na upokeaji wa huduma mbalimbali hapa nchini. Kwa msingi huo, niwahimize Watanzania wenzangu kuhakikisha kwamba mnajiandikisha ili kupata namba ya NIDA ambayo ndiyo namba ya jamii. Ndugu washiriki, lengo la mwelekeo wa serikali linataka kila mmoja atambulike sambamba na kuzitambua sekta zilizoko rasmi, ikiwa ni njia ya kufikia matumizi ya kidigitali katika nyanja mbalimbali hapa nchini na namna ambavyo zinaweza kuchangia katika pato la taifa letu. Na kwa upande mwingine, hatua hii itachochea kupunguza matumizi ya fedha taslimu, kwani watu watakuwa wakilipa kwa namba hiyo hiyo badala ya kuwa unalipa fedha cash kwenye manunuzi, kwenye maduka, maeneo ya biashara, namna ambavyo tutakuja kuiweka vizuri ili kupunguza athari za kiusalama, kunyang'anywa fedha, wizi na vitu vya namna hii. Na tutaweka utaratibu wa kuscan QR code na hivyo kuchochea ukuaji wa uchumi wa kidigitali. Kwa hiyo niwasihi sasa Watanzania jitahidi kupata chombo cha kidigitali, kadi, lakini ukiwa na simu itasaidia pia kufikia hatua ambayo tunahitaji. Ndugu washiriki, hii namba jamii matokeo yake ni kuifanya mifumo ya TEHAMA kusomana na kubadilishana taarifa. Mifumo ikisomana inarahisisha utoaji wa huduma za kijamii, kiuchumi na kiusalama vile vile kwa watumiaji wote, kwa sababu ukiwa na namba hii na kadi yako ambayo inasoma hiyo namba na ina taarifa zako, ni rahisi kufanya mawasiliano kwenye sekta zote, iwe ni za fedha au huduma nyingine zozote zile. Ununuzi wa bidhaa, tiketi za usafiri, utakuwa unatumia namba yako. Kwa ni muhimu sana sasa kujiandikisha NIDA ili tufikie hatua ambayo tunahitaji. Kutokana na umuhimu huo, taasisi za umma na taasisi binafsi kwa dhana ile ile ya utambuzi zihakikishe kwamba mifumo yao yote ndani ya taasisi inasomana, na lazima mbadilishane taarifa na NIDA ili muweze kufikia hatua mzuri. Serikali kwa upande wetu tunaendelea na maboresho ya mfumo na ubadilishana taarifa unaoitwa Jamii Exchange, ambao pia uko kwenye wizara yetu ya mawasiliano, habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Hivyo wote tuhakikishe ukomo wa utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu kuunganishwa kwa mifumo ambayo yote inatekelezwa ndani ya muda ifanywe. Kwa hiyo wizara, hakikisheni kwamba maelekezo yale yanatekelezwa katika kipindi kinachohitajika kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunafikia hatua ya mifumo yetu yote kuwa inasomana ndani ya taasisi, lakini pia na nje ya taasisi. Tunaposema nje ya taasisi, sio tu za serikali, pamoja na sekta binafsi. Wewe ni mtumishi wa umma, lakini unaweza kuwasiliana na kampuni inayouza bidhaa mbalimbali. Unaweza kuwasiliana na mabenki, hizo ni taasisi binafsi, na maeneo yote ambayo yanahitaji kupata taarifa, kutoa taarifa kupitia hiyo namba ya jamii. Serikali haipaswi kumwacha yeyote yule nyuma, hasa kwenye mfumo wa kifedha jumuishi. Ni muhimu sana. Na kama mtakumbuka, serikali katika mwaka wa 2020 ilizindua mfumo wa NCARD ambao hadi kufikia sasa imefanikiwa kuwaunganisha wananchi wasiopungua milioni 4. Mfumo huo umesaidia sana kuokoa upotevu wa fedha katika vituo vya usafirishaji kama vile hapo Magogoni kwenye kivuko, lakini pia hata kwenye viwanja vya mpira, kwamba wanunuzi, waingiaji wote wanakata NCARD. Na hiyo ndio unakuta baadhi ya michezo tiketi zake hutangazwa wiki mbili kabla na watu wananunua, mpaka siku mchezo unafika wanaambiwa stadium yote imejaa na haina nafasi. Kama hivi kesho kutwa kutakuwa na dabi tarehe 19, tiketi zimeshaanza kuuzwa na naambiwa tiketi zimeisha. Tuna shughuli tarehe 19. Kwa hiyo mfumo huo utasaidia sana kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato kwenye kituo vilivyochaguliwa. Kwa mfano sasa kituo cha mabasi ya Magufuli kinatumia mfumo huu wa NCARD kwenye viwanja vyetu vya michezo kama nilivyosema, na hili ni jambo linalopaswa kujipongeza Watanzania kwa sababu tumeenda hatua zaidi, tujipigie makofi wenyewe. Na kwa hiyo nitoe wito kwa wizara kuhakikisha kwa maeneo yote ambayo serikali imewekeza na inahitaji kutumia mfumo wa NCARD ambao sasa nimesikika mmeuita Jamii Card. Mfumo huo ni muhimu sana katika kuokoa upotevu wa fedha za serikali na kuwasaidia wananchi kuacha kutembea na fedha taslimu na watumie fedha kwa njia ya kidigitali. Na kwa hiyo endeleeni kufuatilia matumizi yake na uimarishaji wake na panueni wigo wa kusomana na taasisi nyingine za nje.
Ndugu washiriki, masuala ya TEHAMA ni mtambuka na huu ni msukumo kwa kila nchi na jumuiya ya kikanda na kimataifa kuendelea kuweka mipango mbalimbali kuhusu teknolojia zilizoibukia. Tayari Umoja wa Afrika umeandaa na kuweka mikakati mbalimbali inayochochea matumizi ya teknolojia ambazo zinaibukia na kuendeleza ujuzi na utaalamu. Watafiti mbalimbali na uwekezaji unahitajika sana kwenye eneo hili. Taifa letu ni sehemu ya jumuiya hizi ambazo nimezieleza za kikanda na kimataifa. Kwa hiyo hatuna budi kubuni mikakati mbalimbali na sisi tuende nao, tusiachwe nyuma. Leo tunapokwenda kwenye nchi za nje, tunaona wenzetu hawalipi fedha keshi madukani, kadi. Huwa tunahangaika kidogo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuhangaika, twende spidi na sisi, hakuna haja ya kumwacha mtu nyuma, ndio maana yake. Na kwa hiyo wataalamu wetu, mkurugenzi mkuu wa TCRA, IGA, hakikisheni hii inakamilika kwa haraka sana. Katibu mkuu wa wizara, hakikisheni hii mnakamilisha kwa haraka sana, ili taifa letu kila Mtanzania awe na ile kadi na aweze kuitumia kwenye matumizi yake. Fedha zitabaki tu ziko mahali benki hivi, basi unafanya kazi yako. Na ripoti zilizopo sasa hivi zinaonyesha kuwa katika karne ya sasa ya 21 matumizi ya akili mnemba na roboti yanaendelea kukua kwa kasi. Na ili kufikia ajenda ya mwaka 2030 na mkakati wa uchumi wa kidigitali wa 2034, kuna haja ya wazi kabisa ya kuongeza mwitikio wetu na kuongeza ubunifu katika matumizi ya teknolojia hizi ili kutoa huduma na umoja na za umma zenye ubinafsi, ufanisi zaidi na kuwa na ubora unaokusudiwa. Na hii ndio fursa muhimu ya kuimarisha uchumi wa kidigitali wa hapa ndani ya nchi na nchi nyingine za Afrika ambazo pia zimeshaingia kwenye mfumo huu. Nimefurahi leo kuona vijana wa Kiafrika wamepata zawadi kwa ushindi wa tafiti zao za kidigitali na mifumo walioitengeneza ambayo inafanya kazi. Tunawatia moyo vijana wengine kuendelea kufanya ubunifu wakati serikali inaendelea kukamilisha hilo jengo la wabunifu wa kidigitali ambako sasa kila mmoja atakuwa na fursa ya kuingia huko. Lakini nimefurahi pia kuona wizara imetengeneza mfumo ambao wewe na ubunifu wako unaweza kwenda ukauweka kwenye app, halafu vijana wengine wakaona ubunifu wako na ukapata mchango, mtu akachangia kwamba eneo hilo boresha hiki, weka hiki, ili uweze kupata kitu bora zaidi. Haya ndio mambo ambayo tunawahitaji. Na hii mifumo ambayo tumeanza sasa ya N-card na mingine imetengenezwa na Watanzania wenyewe. Nataka niwaambie kitu, mwaka 2016, 17 nilienda nchini Kenya na mwaka 2019 nilienda Rwanda. Kenya walishamudu kutengeneza iPad, hivi vishikwambi. Mtaalamu aliyokwenda kutengeneza kishikwambi kule ametoka hapa Tanzania. Hata yule aliyokwenda Rwanda ni Mtanzania na wao walishatengeneza vishikwambi. Lakini sisi wenyewe ambao tumezalisha yule mtaalamu hatuna vishikwambi vyetu. Sasa ni wakati wa kwenda speed. Lazima tuende kasi na sisi tutengeneze vya kwetu kupitia sisi wenyewe, kwa sababu tumeshadhihirisha, iwe ni ukanda wa Afrika Mashariki, kwamba tunao uwezo. Kama tumetoa mtu kenda katengeneza huko, kenda katengeneza huko, kwa nini sasa sisi tusitengeneze? Kwa wizara, tengenezeni mpango mkakati wa kuwapata hawa vijana ambao ni wabunifu, walio wana uwezo wa kubuni jambo ambalo linaweza kuleta tija. Lakini simamieni hizi tafiti zinazotafitiwa na zinatoa matokeo, waendelee kupewa fursa ya kutengeneza kazi hizo ili zianze kuingia kwa jamii, zianze kufanya kazi. Sawa Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo muhimu zaidi. Kwa ndugu washiriki, mimi natambua kwamba jitihada mbalimbali zinazofanywa na nchi zetu za Afrika katika kupanua wigo wa kutumia teknolojia zinaleta mfano mzuri wa nchi nyingine ambazo hazijaanza kuiga, na mfano mzuri wa utoaji wa kitambulisho cha kidigitali, ujenzi wa miji janja smart cities, uboreshaji wa huduma za afya, usalama, kilimo na nyinginezo Kama ambavyo leo tunashuhudia washindi walioibuka kidedea katika bunifu zilizogusa maeneo hayo. Na nikiri kwamba uwepo wa teknolojia zinazoibukia unatoa fursa serikali pamoja na wadau wengine kupanga mikakati mipya namna ya kuwahudumia wananchi wetu. Ndugu washiriki, kama tafiti zinavyoonyesha, hadi mwaka 2030 shughuli nyingi zinazofanywa kwa mkono, yaani manual, zitaboreshwa na kuwa za kidigitali. Kwa hiyo matumizi ya teknolojia hizo yanaweza kuathiri uaminifu pamoja na masuala ya kiutamaduni, kimaadili yanayozunguka faragha, umiliki na uwazi, lakini hatuwezi tukabaki nyuma kwa hofu hii. Muhimu ni maboresho ya sera yetu, sheria na kanuni ili kuzuia mianya ya watumiaji wa digitali kuitumia vibaya na kukiuka misingi yetu tulionayo, utamaduni wetu, desturi zetu na mila zetu. Hili ni jambo muhimu. Na kwa muktadha huo sasa, serikali na wadau wote hatuna budi kukaa pamoja kuweka mikakati kama ambavyo leo mmekutana kwenye kongamano hili. Naamini moja kati ya mjadala ambao mmejadili ni matumizi mabaya ya watu wachache kwenye hii digitali na kuharibu mwelekeo au mwenendo wa digitali hii. Ndugu washiriki, serikali kwa kutambua hilo imeendelea kuweka mifumo ya kisera, sheria na taasisi kama ifuatavyo. La kwanza, kufanya mapitio ya sera TEHAMA ya mwaka 2016 kwa kuongeza masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya teknolojia zilizoibukia pamoja na startups kwenye masuala ya TEHAMA. Maandalizi ya kutunga sheria mahususi ya TEHAMA yanaendelea na Mheshimiwa Makamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ameeleza ziko sheria ambazo tayari zimeshasoma kwa mara ya kwanza, tunaendelea kusoma ili kupata sheria kamili kwenye eneo la TEHAMA. Kwa hiyo wadau wamepata nafasi ya kuchangia na wataendelea kuchangia na maboresho yataendelea kufanyika, na kamati chini ya mwenyekiti na waheshimiwa wabunge wako hapa. Hili nalo ni jukumu letu pale ndani ya Bunge. Mbili, tumeanzisha tume ya ulinzi wa taarifa binafsi. Hatua hii ni muhimu sana, hususan katika nyakati hizi ambazo uwepo wa teknolojia hizi unaweza kusababisha masuala ya faragha au utumwaji wa taarifa kupata athari. Kwa hiyo tumejiimarisha kwenye eneo hili na ile tume inaendelea kufuatilia kwamba taarifa za binafsi zote zinapata ulinzi. Tatu, kwenye maboresho ya kisera na sheria tumeandaa mkakati wa uchumi kidigitali, yani Tanzania Digital Economic Strategy Framework kwa miaka 10 kuanzia mwaka 2024 hadi mwaka 2034. Mkakati huo umeainisha malengo mbalimbali ambayo kama nchi tunatazamia kuyatekeleza ili kufikia uchumi wa kidigitali. Na mkakati huo pia unaweka misingi wa serikali na wadau wake kuendelea kuwekeza kwenye ujenzi wa miundombinu ya mawasiliano na yenye uwezo wa kubeba teknolojia mpya na ambazo zinaibukia. Zimefanya utafiti lakini zinaibuka, nazo pia ziweze kubebwa. Nataka tuimarishe utafiti ili zichangie kwenye maendeleo haya ya teknolojia. Nataka tuchochee uwepo wa ubunifu mbalimbali za kidijitali ambazo zinaendana na mahitaji halisi ya sasa, lakini kuimarisha usalama wa mifumo na data zetu. Nne, kuwekeza rasilimali nyingi katika kukuza tafiti. Hii ndio eneo ambalo tumeweka msisitizo kwa sababu lenyewe linatoa fursa kwa vijana wa Kitanzania kubuni kazi mbalimbali, tena kwa umri mbalimbali. Walio shule za msingi watabuni kazi zao, sekondari watabuni, walioko vyuoni waweza kubuni, hata wala vyuo vikuu wataweza kubuni kazi mbalimbali. Nataka tuendelee kuhamasisha ubunifu huo na hasa kwenye bidhaa mpya za TEHAMA. Tuanzishe vituo vya umahiri vya TEHAMA, ICT centers. Katika kufanikisha swala hilo, serikali imeshadhamiria kuanzisha chuo mahususi cha ubunifu wa TEHAMA jijini Dodoma na mkoani Kigoma. Hatua hiyo inalenga kutanua wigo wa matumizi ya TEHAMA na itachochea sana shughuli za kiuchumi na jamii kwa maendeleo ya taifa letu. Kama nilivyotangulia kusema, kazi kubwa imeshafanywa ikiwemo kuanzishwa utambuzi wa digitali ambao umepewa jina la Jamii Namba, ambayo itatumika katika mifumo ya kutolea huduma.
Serikali yenyewe itaendelea kujijengea uwezo wa Tume ya TEHAMA ili iweze kuratibu na kuhamasisha shughuli mbalimbali za ubunifu na dijitali kote nchini. Hiyo ni kazi ya tume yetu ya TEHAMA. Na kama ambavyo mmeona, tume imeanza kazi yake vema, na ni matarajio kwamba serikali itaongeza msukumo katika kuhakikisha kwamba tunafikia mapinduzi ya kidigitali. Mkurugenzi mkuu alipokuja hapa ameeleza kwanza kongamano hili lilikuwa na nini, na yale aliyoyaeleza yanagusa kiasi gani sekta ya digitali kwa lengo la kutaka kuhamasisha mliopo na wale ambao wanafuatilia kongamano hili, ili kila mmoja sasa ajitoe ahakikishe kwamba anaingia kwenye mapinduzi ya kidigitali. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, nitumie nafasi hii kuweka msisitizo katika maeneo mengine kadhaa. Eneo la kwanza, kwa wizara, hakikisheni matumizi ya TEHAMA katika kutoa huduma yanaimarika, biashara na uzalishaji iweze kuongezeka uwazi wake, ufanisi na uboreshaji maisha ya wananchi kiuchumi na kijamii. Hiyo ni jukumu ambalo tunatakiwa kulisimamia. Lakini ya pili vile vile, wizara pamoja na wadau wote, tekelezeni maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais kuhusu kuunganisha mifumo yote ya TEHAMA. Kwa hiyo kuna haja ya kufuatilia sasa kila taasisi, je, imeunganisha mifumo na serikali? Na taasisi hizi ni zile ambazo, tuanze na zile ambazo tunafanya nazo kazi wakati wote. Hiyo ni mahali pa kuanzia, ili msiye mkasita mahali pazuri pa kuanzia. Kwa kufanya hivyo, basi tutakuwa tumejiunganisha vizuri. Tatu, wizara vile vile mkishirikiana na Wizara ya Nishati, tekelezeni kwa wakati ujenzi wa chuo cha TEHAMA mkoani Kigoma ili kianze kazi yake. So, chuo cha nishati, Wizara ya Nishati nayo ina mpango wa kuimarisha chuo hicho kwa pamoja na nyie. Wizara vile vile tena simamieni na kuhakikisha ujenzi wa vituo vya ubunifu Innovation Hub katika mikoa iliyokubalika kufanywa, kuanzishwa, kujengwa ili ujenzi uanze mara moja. Kama bajeti zinatoka kwenu, mtenge bajeti. Kama mnashirikisha mamlaka ya serikali za mitaa, mfanye hivyo ili kujenga hizo hub kwenye mikoa yetu. Hili litaweza kuharakisha kupakwa na majengo mara moja. Kwa Tume ya TEHAMA, kamilisheni mchakato wa kuanzisha kituo cha kutengeneza na kuboresha vifaa vya TEHAMA, ICT Refurbishment and Assembly Center. Hizo hakikisheni sasa hiyo, na programu mnayo, kwa hiyo nendeni mkaisimamie. Kwenu tume tena, muendelee kuboresha mfumo wa kuwatambua na kuwasajili wataalamu wa TEHAMA nchini. Lazima tuwe na mfumo wa kuwatambua. Hawa walioko hapa wengi hawatambuliki kama ni wataalamu wa TEHAMA. Kwa hiyo lazima mbuni hiyo. Kama mlishaanza vizuri, kama mjaanza, anze sasa. Na mwanze tu na hawa walio kwenye kongamano. Wataweza usajili hapa, mnawafahamu, pamoja na wale washindi wetu wanapata nafasi ya kutafuta viongozi wao wa kuanzia, lakini kama mmeshafanya basi muendelee. Lakini muhimu waandikishwe, tuwatambue wako wapi, wanafanya nini. Na mweke mkakati wa kutembelea kwenye mashule huko kuhamasisha vijana walioko shuleni, vyuo vikuu, vyuo vya kati, kwenye ngazi ya sekondari ya juu na ile ya chini ya kawaida, alafu pia na shule za msingi. Hii itasaidia sana kuhakikisha kuwa tunawatambua na kuwaibua wengine, lakini pia kutembelea maonesho yanayoandaliwa na Wizara ya Elimu yale ya ubunifu MAKISATU, ambako pia vijana wengi hutengeneza kazi zao. Kwa wananchi ambao hawajapata namba za NIDA, mwende mkajiandikishe sasa. Namba hii ni muhimu sana, hususani katika wakati huu tunapoanza kutumia mifumo ya kidijitali ambayo inasomana na NIDA. Ni muhimu kwenda kujiandikisha ili nawe pia usiachwe nyuma. Kwa hiyo ndugu washiriki, kwa haya ambayo nimeeleza hapa ni muhimu yasimamiwe, na tunataka tuone matokeo wakati wote tunapokuwa tunataka mrejesho, tupate mrejesho. Natambua mmejisikia, mmejifunza mengi, mmejadili kupitia kongamano lenu. Sisi kwa upande wa serikali kupitia wizara tunasubiri mapendekezo yenu ambayo mmeandaa. Kwa Kupitia hotuba yangu nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowashukuru kipekee kabisa wadhamini wote wa kongamano hili kama ambavyo walitamkwa na katibu mkuu, na mimi nawapongeza kwa sababu kongamano limefanikiwa kuwa na idadi kubwa ya washiriki ni mafanikio, na naamini nyinyi ni wataalamu. Kwa hiyo kukusanyika kwenu hapa kumeweza kusimamia utaalamu wenu na mmejadili mambo mengi. Kwa hiyo baada ya kusema haya, sasa nataka kutangaza rasmi kwamba kongamano la 8 la mwaka la TEHAMA nchini Tanzania kwa mwaka 2024 limefungwa rasmi. Asante sana.
Asante, tunakushukuru mgeni wetu rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa tunakuruhusu Mheshimiwa Waziri Mkuu ili uweze kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Brass Band, naomba tumsindikize kiongozi wetu, wengine tubaki kuwa watulivu.
Naam, kongamano hili la 8 la masuala ya TEHAMA limefungwa rasmi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na kama unavyoona namna hiyo anatoka katika ukumbi huu ambapo kongamano hili lilifanyika kwa muda wa siku 5 likiwa limewaweka pamoja wabunifu, watunga sera, wataalamu kutoka ndani na nje ya nchi. Kubwa zaidi ni kuhakikisha nchi Afrika inaendana na mabadiliko ya masuala ya teknolojia, hasa katika masuala ya roboti. Mengi yamesisitizwa hapa, lakini kubwa zaidi ni kwa wananchi kuhakikisha wanapata namba ya NIDA ile, kwa sababu kwa sasa namba hiyo itatumika katika kuunganisha mifumo mbalimbali ambayo itakuwa inatoa huduma au mwananchi anaweza kupata huduma kielektroniki au kwa njia ya mifumo akiwa tu na namba hiyo ya NIDA ambayo kadi inajulikana kwa jina la Jamii Kadi. Ulikuwa nami Swaumu Mavura nikishirikiana na Ismail Bugdha. Kwa sasa turudishe matangazo haya jijini Dar es Salaam, Mikocheni jijini Dar es Salaam, kwako Paul Alphonse.
Zilizo chini ya wizara na wadhamini.
Swaumu Mavura kutoka katika ukumbi huo wa kimataifa wa mikutano Mwalimu Julius Nyerere kwa kutufahamisha mengi kuhusiana na kufungwa makilele cha kongamano la 8 la masuala ya TEHAMA nchini. Na mtazamaji wa TBC, na sasa tunarejea katika mwendelezo wa utaratibu wetu wa kawaida wa vipindi.
Katika Kishindo awamu ya sita wiki hii.
Kipindi hichi cha miaka 3 tumefanya mambo mengi katika kuondoa kero za wananchi, lakini mambo hayo yamefanyika tu kwa sababu ya jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Sasa hivi ilivyowekwa lami, tunashukuru kwa kweli. Sasa hivi hali ni nzuri, mzunguko wa biashara upo wa kutosha, unaona biashara zinafanyika, kufika mjini kiurahisi, unafikika kiurahisi mjini.
TARURA wako vizuri sana kwa sababu barabara za
Wote ni mameneja na viongozi wa kanda ya kaskazini kutoka benki ya NMB. Kwa kwanza pia niseme na natambua uwepo wa waandishi wa habari lakini pia viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa. Sisi kama benki ya NMB tunashukuru kwa kupata nafasi hii ya kuweza kuzungumza nanyi na kutoa salamu fupi za kutoka benki ya NMB.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama benki ya NMB tunashukuru sana Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kuwa na ushirikiano mzuri sana tangu tumeanza zoezi hili ambalo leo hii naweza nikasema tunafikia hitimisho kwa kuona kwamba tayari tuna vitambulisho ambavyo vinawasaidia ndugu zetu wa machinga. Tushukuru sana, tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu na Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kwa kweli Mheshimiwa Seif Abdallah Shagalage ni niseme ni kiongozi ambaye pamoja na timu yake wamekuwa niseme wanajishusha, sababu hata wakati mwingine hata tu deserve kuwa karibu nao, lakini tumekuwa tukifanya naye kazi kwa ukaribu sana. Nashukuru sana. Sisi kama benki NMB tumekuwa na uzoefu wa muda mrefu wa kutoa mikopo kwenye makundi haya, lakini pia tutambue kwamba kama wizara kupitia Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba mlitenga fungu maalum ambalo lilikuwa linashirikisha hatua mbalimbali ikiwemo kubidi, yani katika maana kuandaa sisi kama benki tunaweza kufanya nini kwenye eneo hili ili tuweze kufanikiwa kushirikiana nanyi, na tunashukuru sana tulifanikiwa kwenye hilo, mkatufikiria kama ni benki ambayo inaweza kufanya jambo hilo, hasa kupitia uzoefu ambao tulikuwa tulifanya kwa miaka mingi. Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini sisi kama benki tayari tulishaanza kutoa mikopo kwa makundi haya maalum, hasa tukianza na wamachinga, lakini pia kuna bodaboda. Kwenye machinga tumeanza kutoa mikopo ambayo haina dhamana. Wengi tunatambua changamoto yake kubwa kwa kundi hili ni kwamba dhamana ndio changamoto kubwa, na sisi tukaamua kujiongeza kwa kuanzisha mikopo midogo midogo ambayo haihitaji dhamana wala haihitaji masharti mengi sana, na tuseme tu dhamana ni kizimba chako kwenye eneo ambalo upo la biashara. Lakini pia tuna mikopo mingine ya bodaboda na yenyewe ambayo dhamana yake ni bodaboda au chombo hicho ambacho nakuwa umekikopea, katika maana kama ni bodaboda au kama ni bajaji au kama ni toyo, tuseme kile kifaa cha kubebea mizigo cha miguu mitatu. Lakini pia sisi kama benki katika kipindi cha miaka miwili tulianzisha mikopo ambayo inaitwa ni Mshiko Fasta. Mikopo hii ya Mshiko Fasta ni mikopo ambayo huhitaji kwenda kwenye tawi, unachohitaji ni kuwa na account ndani ya benki ya NMB. Wewe ukiwa umekaa hata hapa uwanjani hapa tulipo sasa hivi, unaingia kwenye simu yako unakopa mkopo huu. Uhitaji kuwa na simu ya simu pika ili jioni uweze kufanya marejesho ya mkopo huu, na uhitaji tena kwenda tawini kurejesha mkopo huu. Unaenda kwa wakala, unaweka hela kwenye simu yako, unaingiza kwenye akaunti yako, tayari mkopo unajifuta wenyewe. Na mkopo huu ukikopa na kurejesha kwa siku hiyo hiyo hauna riba. Pia benki ya NMB kama alivyozungumza mwenzangu pale kwenye banda letu kwamba tunatoa mikopo ya bima, na nadhani mikopo hii tulionyesha mfano sana katika kipindi cha miaka hii miwili, huduma hii ya bima katika kipindi cha miaka hii miwili ambapo tulipata majanga maeneo ya Babati, tulipata majanga eneo la Kariakoo, na benki ya NMB ilikuwa ni benki ya kwanza kwenda kuhakikisha kwamba hawa ambao wamepata majanga hayo wanapata huduma ya bima katika maana ya fidia ya hasara ambazo walizipata. Na mikopo hiyo alizungumza mwenzangu kwamba kuna gharama ya shilingi 10,000 tu kwa machinga au kwa makundi maalum kwa mwaka. Lakini pia kuna mkopo nani, kuna bima ya afya ambayo gharama zake ni shilingi 200,000 kwa mwaka, na alizungumza mwenzangu kwamba ina cover mpaka watu wanne kwa mwaka. Sisi kama benki ya NMB tuseme tu ni furaha kubwa sana kwa vitambulisho hivi kuja, kwa sababu imekuwa ni changamoto kwetu kuweza kuwatambua hawa machinga. Kumekuwa kuna changamoto pia kwa uongozi kwenye maeneo mbalimbali husika. Tumekuwa tukiwashirikisha wakuu wa wilaya kwenye maeneo husika, tumewashirikisha maafisa biashara, lakini bado viongozi wenyewe kama viongozi wa machinga wamekuwa wakati mwingine wanakosa kuaminiana, kwa hiyo inachelewesha mchakato wa sisi kuweza kuwatambua. Lakini kwa vitambulisho hivi naamini zoezi letu la kuwatambua litakuwa ni jepesi na hivyo kuweza kuwapatia mikopo kiurahisi. Na kwa vile pia serikali kupitia wizara yako Mheshimiwa mgeni rasmi wametenga fungu, itaturahisishia zaidi, ni kama imetupa spidi ya kuendeleza kutekeleza majukumu yetu. Nashukuru sana. Pia labda niongezee tu, sisi kama benki ya NMB wakati wa kipindi hiki niseme tu tunaendelea pia na kampeni mbalimbali pamoja na hizo huduma za mikopo na bima ambazo tunazitoa, lakini tunapenda kuwarahisishia hawa wafanyabiashara kwa kutoa huduma inaitwa NMB Lipa Namba. NMB Lipa Namba kwa mfano, kwa mtu mwenye bodaboda na bajaji inabandikwa pale kwenye bodaboda au bajaji, ili abiria au ambaye anataka kutumia kifaa kile, huduma ya kifaa kile, aweze kulipa kiurahisi badala ya Kwamba labda anahitaji kuwa na kesh, anaweza kaa na hela kwenye simu akalipa kupitia lipa namba, na kwa yule ambaye anakuwa ana ile lipa namba katika maana ni bodaboda au ni machinga, hana makato yoyote kwenye akimiliki ile lipa namba, na ile lipa namba ni bure kuipata, na huduma hii tunayo na muda wote unaipata hata hapa uwanjani. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme pia sisi kama benki ya NMB wakati huu tunaendelea na kampeni ya kuwafikia hawa wateja wetu. Tunataka tuwafikie hasa wafanyabiashara. Tunatambua kuna changamoto mbalimbali, wanakuwa wako busy na biashara zao ili kujitafutia vipato, lakini tunaanzisha kampeni kipindi hiki tunaita